I worship you.
Verses 8. 1, 2, 3, let's go. Give to the Lord.
The glory due to his name. Bring an offering and come to his courts.
Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering and come into his courts. Father, bless your word. Once again, anoint my tongue and use me for the glory and the honor of your kingdom. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen and amen. Sit down as you shout a big amen. Ladies and gentlemen, I want to talk about offering. Maybe wale watu ambao wamekuwa kwa hii kanisa for some time, or maybe it has never happened. Haujawahi nisikia siku moja nikikuja hapa kudiscuss ama kuteach about offering. But I was forced. I was forced by the Spirit of the Lord. In this church, I have seen somebody count 31,000. Was it that one or 30,000? And they purchased this carpet. This carpet haikununuliwa na kanisa. Haikununuliwa na watu wawili watano. One person counted over 30,000 and purchased this carpet. In this church, somebody handed over an envelope in my hands. And when I opened the envelope, I counted 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70,000. And it was not a money to pay for any project. And he dropped it. In this church, I have seen somebody drop 50,000 here. And nobody manipulated the person and demand the money. In this church, I have seen givers. God will bless you people. I say God will bless you people. In this church, I have seen somebody count 43,000. Just the other day here, we wanted to change the amplifier, the power amp yenye iko pale. And somebody counted 43, was it 43 or 42? 43,000 and purchased that machine. Unaiona hapo. I have seen givers in this church. We are blessed. Unajua unaweza kukuja hapo ukaona kanisa kadogo kako na watu wawili watatu wanakaa hivi. I am the angel of this house. I can tell you we are blessed with givers in this church. We are blessed. That's why I don't find it comfortable to talk about giving in this church. In this church, I have seen somebody take a loan, and before hajaitumia, he came in my office na aka drop tithe na aka drop seed 18,000. In this church. This church has givers. This church iko na watu wana burden, they don't struggle to give. And because of that, I was struggling. I was telling the Lord, why should you ask me to go and talk about offering to a church that is full of givers, people that give without anybody pushing them? Why do you want me to talk about giving? And the Lord said to me, go and talk about giving, because this is the time that I want to shift my church to another level, and this level will require something different from where they are coming from. So we are in the season whereby the Lord wants to bring a prosperity that has never been experienced before. And that's why he asked me to talk about offering. The Bible speaks about God loving the world. When you study your Bible, John chapter number 3, and it's a very common and a very popular scripture. John chapter number 3, verse 16, the Bible says, God loved the world. And when God loved the world, the next thing that God did, the Bible says it was to give. God loved the world. And when he loved the world, the next thing that he did, it was to give. So ladies and gentlemen, before I continue, nataka uelewe kwamba we are in the kingdom That the God and the Father that we follow is the giver. Look at your neighbor, mwambie, your God is a giver. Can we agree on that? Our God is what? He is a giver. And the evidence of somebody who is in love is giving. If you want to know that somebody loves someone, look at the level of the kinds of giving and the sacrifice ambazo huwa anafanya kwa huyo mtu. Even if you're a man and you tell the lady, I love you, I want to marry you, most of the ladies, they don't look at the words. They don't measure the love of a man with the words. They look at the sacrifices that you take to prove your love. So if you really love God, if you really love this God, you will never have problem with giving, because he himself is a giver. And before we continue, ladies and gentlemen, let me break a very powerful news. There is a level you cannot go. There are certain things you cannot negotiate in the realm of the spirit without an offering in your hands. When you study Genesis chapter number 22, when you study from verses 1 up to verses 18, we are talking about when God wanted to take Abraham to the next level. And God wanted to make Abraham the father of faith. God wanted to make Abraham the founder of the church. And because of that level, it was a very critical and sensitive level. Mungu akajitokeza kwa Abraham na akamwambia, chukua mwanao umpendaye na uende katika mlima ambao unaitwa Moriah, kisha ukanitolee mwanao kama sadaka. Ladies and gentlemen, I was reading that chapter and the tears began to flow from my eyes. Do you know the reason why I was crying? I was not just crying because somebody was about to give his only son. I was crying when I looked at the conditions around the life of Abraham. When I looked at the conditions that were surrounding the life of Abraham. And ladies and gentlemen, huyu mzee katika umri wake wa uzee na mtoto ni mmoja, Mungu anamwambia take that son. And you see, this God is very interesting. Can you imagine Abraham traveling for 3 days? Mtu aseme a journey ya 3 days. Where are you going? What are you going to do? I'm just imagining huyu mzee na uzee wake na huo umri for how many, a journey of how many days? Usiku unafika, naambia mwanawe, we have to sleep here. Wanapumzika kidogo, wanaamka tena, wanaendelea. The second day, the third day, that's when they approached Mount Moriah. And what was the purpose of this journey? Look at this, look at this. What makes a sacrifice a sacrifice is not the quantity of the sacrifice. You can give 100,000, yet before the eyes of God is not a sacrifice. You can write a check of 1 million, yet before the Lord, Mungu haitreat as a sacrifice. What makes a sacrifice to be a sacrifice is the process that you went through to get that sacrifice. Apostle, help me. You stand here, teach. Even me, I want to capture it. Hey, my God. That somebody can give something. Look at this. Abraham anaenda na mtoto wake. I'm coming, just follow me. Abraham anaenda na Isaac. Na Isaac anamuuliza baba yake, Daddy, here is the altar. Here is the fire. Where is the sacrifice? Kama wewe ni mzazi na uko hapa, you are supposed to cry now. Isaac is not even aware kwamba Mungu amemwambia baba yake amtoe kama sadaka. And he's now asking the father, Dad, we have the altar here, we have the fire, where is the sacrifice? Na Abraham anamwangalia mwanawe anamwambia, God will provide for himself. This kind of faith, kuna mahali itaweka watu. That is the faith now. That kind of faith. That kind of faith is the faith that will bring solution in the world. And ladies and gentlemen, When you study your Bible, it was when Abraham lifted his hand and he grabbed the knife, ready to strike the son. That's what the time when the angel called Abraham. Na akamwambia Abraham, Abraham, now I know that you fear God. Anytime you hear the Bible saying, now I know, it means all this other time, Mungu na Abraham, they were just playing games. Mungu anamwambia, this is now the time, now I know. There is a now time when your sacrifice begins to cry before God. And I want to take you somewhere. Write down somewhere 3 types of offering every believer must exercise. If you want to walk in blessings of the Lord, if you want to walk in the prosperity, there are 3 types of offering that I'm going to teach you here right now. Sasa hizi tumetoa sadaka. Hii sadaka tunatoanga hapa inaitwaje? Iko na jina, inaitwaje hii sadaka tunatoanga hapa? Anybody knows? Somebody say free will.
Free will.
Somebody say free will. Hii sadaka tunatoanga hapa inaitwa free will offering. This is the kind of offering unaweza ukatoa hata in orphanage home. This is the kind of offering unaweza ukabeba ukapelekea mayatima, ukapelekea watoto ambao wako kwa orphanages. Inaitwa free will offering. But this kind of offering is not powerful. Bwana Yesu asifiwe. Because this kind of offering inaitwa free will offering, haina restriction. You can give anything. That's why here ukiuliza huyu mama for the last 6 years ndiye huwa ana count sadaka za hii kanisa. Sometimes hata naonanga anaona hizi coins zimekuwa nyingi siwezi kupeana ziende kwa treasury. Anazibadilisha, anaenda anatafuta mahali azichange ndio zikuwe not. Because inaitwa free will offering, you can give 10 shillings, you can give 20 shillings, you can give 50. Kuna mtu akona 50? Not ya 50 hapa. Let me show you how you do it. Anybody with a 50 note? Niko nayo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie hapa. Don't worry, don't worry. Before you leave this place today, you and money, you will have a covenant.
Amen.
I don't like your amen. I say you and money, you will have. This is not a legal tender note. Na hii pesa sio yako, hii pesa ni ya Central Bank. That's why there is a way unaweza ukaitumia na ukashtakiwa. Let me help you. Hii ni noti ya shilingi 50. Kama hii ndio ile pesa uko nayo na unataka kutoa sadaka, kwa nini usiishike tu hivi venye nimeshika na ukuje udrop kwa kikapu ya sadaka? Must you do like this? Hivi. Unaona venye nimefanya? Look at it. Must you do like this? Ikuwe hivi and then unaleta ikiwa hivi. Eh? And you drop. How many of you have seen what I'm saying? Okay, how many of you do that? Mama we deliver na we deliver. No need for my chairman is zingine yeye anakuanga very honest. Ananiambia yeye ufanye hivyo saa zingine. Wakati mnafanyaka hivyo, inakunjwa hivi. Unaona venye nimekunja yangu? Unaiona saa hii? Inakunjwa hivi na unakuja naye and then you drop. Sasa just look at it ikiwa hata ikiwa hapo kwa madhabahu, just look at it. Inakuonyesha tu kiwango ambacho wewe mwenyewe umejiweka. I wish hiyo 50 ikiwa wewe ndio unaona kama ni ndogo mbele za Mungu, yaweza ikawa hata shilingi 20 na akaiheshimu. Na mwingine akatoa 1000 na Mungu asione kama ametoa. I wish ikiwa tu 50 hivyo, na kama unajua ndio uko nayo na hauna ingine, uje tu nayo hivi. If there is anybody anataka kuangalia, angalie, na ukuje tu drop tu kwa madhabahu bila uoga wote. Some say free will offering. Have you seen those kind of people? Hata saa zingine umekutana mchungaji na unataka kumnunulia maji ama kasoda na unaingiza mkono kwa mfuko, alafu unaikunja unaikunja, simama zilete mkono, alafu unafanya hivi. Sasa pastor amekuwa polisi traffic ndio wanapeana hongo hivi, ikiwa imekunjwa imekunjwa, and then you do it like this. Kwa nini usiingie tu kwa mfuko utoe, hata kama ni noti ya 50 ama ni ya 100, ikiwa tu wazi kabisa, pastor hii 100 ndio uko nayo, unanipatia. Must you roll it and roll it and kunja mkono nitapiga katika wrestling. Angalia nikwambie hiyo roho ya udini, eh? Be delivered. Are we talking? 3 types of offering. The first offering, and I'm very sure there are few people in this church walishawahi exercise this kind of offering.
And I want you to turn with me in the book of First Samuel. I'm just teaching today. Kiona ninaharakisha, nisaidie kwenda slow. Let me teach you and then tunatoka hapa tukiwa tumebarikiwa. The first type of offering is a very powerful prophetic offering. And many people in the church, they are not aware of it. Inaitwa the prophet offering. Somebody say the prophet. You are not saying it because you don't know it. Somebody say the prophet offering. First Samuel chapter number 9. First Samuel chapter number 9 from verses 5.
When they had come to the land of Zuph, Saul said to his servant who was with him, "Come, let us return, lest my father."
Please, kanisa, nataka pay attention because this kind of teachings are very rare. Nowadays, makoni ni wengi and watu wengi I can tell you watu wengi wanapenda kutoa lakini hawajawahi fundishwa jinsi ya kutoa ili wakitoa watoe sadaka ambayo itakuwa spiritual na inaambatana na neno la Mungu iwasaidie. So watu wengi wanatoa hizi sadaka mnaitishwa na these huduma preachers. Huduma preachers. Anybody akikuja kwa hii kanisa ananiambia, "Pastor, unafanyanga huduma, usine kama blow." I have done that to many people. Wewe unafanyanga huduma. Those huduma preachers are not in that list. Huduma, kama si huduma preachers. Si huduma namba, huduma preachers. Bwana ameninenea uende utafute sadaka ya 3677. And you go and you bring it. I want to tell you the truth. Those kind of offering, you are feeding someone's stomach. Ako na njaa. Ni vile tu anashindwa kukuja tu direct akwambie niko na njaa. Those kind of offering, they are not spiritual. Yes, ni sadaka umetoa, but it's not spiritual. And anything that is not spiritual, it does not count in the realm of the spirit. So kama mtu ako na njaa ni akuja tu direct akwambie niko na Bwana Yesu asifiwe. Okay, let us be honest. Wenye mko hapa kwa hii kanisa, some of you hamjakaa sana hapa, ulikuja tu just the other day. Ni nani kwa hii kanisa alishawahi kuja kwa ofisi yangu akihitaji maombi? Mimi kwa mdomo wangu nikakutamkia, nenda utafute kiwango fulani cha sadaka. Ama nikakuja kwa boma yako na nikakwambia nikikuja lazima utafute hii kiwango ya sadaka so that we can pray. If there is anybody here that I did that to that person, that person nampatia ruhusa ya kuniexpose. You can lift your hands and see it. Is there anyone? Hello. Is there anyone? But nimekwambia people here count thousands of money and they bring it to me. I don't even ask it. Hello? I have seen people in this church, nimekwambia wakisacrifice thousands of money. I am not demanding. Look at this. Oh my God. Somebody say manipulation in the body of Christ must end. Are we together? Imagine ibada nzuri kama hii imejaa Roho Mtakatifu, tuko hapa na saa hii nimepanga chupa hapa za anointing oil. Kuna ile ya 5,000, kuna ile ya 3,000, kuna ile ya 4,000, kuna ile ya 2,000, 5,000. And after nimemaliza everything, you have to pay and collect. How many of you have seen those kind of things? Please, oh, haijalishi inafanywa na nani. As long as near the outside the scripture, it becomes a ritual. I wish people here believe in apostolic ministry. As long as imeenda outside scripture, it becomes a what? That was a ritual. That's the way waganga wanafanyanga vitu. Now look at this. Those were the people that Jesus chased out of the church when he entered in the synagogue. Na akawakuta wameweka jiwa, mayai, all kinds of things in the church, and they were exchanging. Nothing in the church should be exchanged. Nothing. Nothing from the altar should be exchanged. Nothing. Because sindu ila Ngai ũnenganae ni sindu priceless. No man can buy them. No man can. You can appreciate it, but not buy. You cannot afford it. You cannot afford it. Can somebody get that word before we continue? So this was the time ambapo punda za mzee ambaye anaitwa Kish zimepotea, na ametuma mwanawe Sauli na mfanyikazi, na wameenda kuzunguka wakitafuta punda, na wametafuta hizi punda mpaka wamechoka. By this time they were about to go home, but msaidizi Sauli akamwambia, kabla hatujaenda nyumbani, please, in this town there is a man of God. I want to be that kind of a man of God. Hata wasafiri gari ikiwaharibikia hapa highway, wanaweza kusimama wakasema, in this town there is a man of God. I want to be that kind of man of God. Ambao kitu ikifanyika within the town, watu wanakusanyana wanasema, no, this kind of thing, there is a man of God in this town. He can produce an answer. I want to be that man of God. Please, TOG members, don't push me to become anything else. Allow me to be that kind of man of God. You're not following me. I say, TOG people, don't push me to become something. Allow me to become that kind of man of God. And then they said, let's go to that man of God. Perhaps he may give us direction. But before we go, now listen to what Saul said to his servant.
Verse number 7. Then Saul said to his servant, "But look, if we go, what shall we bring the man?
What shall we bring to the man of God?
For the bread in our vessel is all gone, and there is no present to bring to the man of God.
There is no present to give to the man of God.
What do we have?"
What we have.
And the servant answered Saul,
And the servant answered to Saul and said,
"Look, I have here at hand 1/4 of shekel of silver. I will give that to the man of God to tell us our way."
Some of this silver and gold belongs to our father. Now, nataka kila mtu afungue masikio ashike hii. The word church is the Greek word ambayo inaitwa ecclesia. Mtu aseme ecclesia. So, the word church, somebody say church. Are we in church? We are the church. Now, the word church ilitoka from the word ecclesia. The word ecclesia is a Greek word ambayo huwa inamaanisha an assembly or gathering of noble people. Anybody has a dictionary here, you can click in your dictionary and tell me what does the word noble mean. Are we together, church? Allow me to go slow the way the Holy Spirit is taking me so that at the end of the day, you are blessed, all right? Just allow me to go like this. The word church is a Greek word that comes from the word ecclesia. The word ecclesia imaanisha an assembly or gathering of noble people. Watu ambao ni noble, ni watu ambao wanaheshimika. So we are not ordinary people. Now, if the church is a gathering of noble people, where did the church begin? When you read Ephesians chapter number 2, when you study verses 20, maandiko yanasema, having been built on the foundations of apostles and the prophets. So the church is based on the foundation of who? Some say the apostles and the prophets. For the church to be noble, for the gathering of the saints to be honorable, and they possess the quality of respect and the command influence in the society, you must understand, number one, the place of an apostle and the place of a prophet. So the church is founded and based on the foundation of apostles and on the foundation of prophets. Jina la Bwana lipewe sifa. Now look at this. If there is anything in your life ambayo inahitaji kuwa founded, ambayo inahitaji kuwa pioneered, ambayo inahitaji kuwa authored, you don't need the grace of an evangelist or a teacher or which one? A teacher or a pastor or an evangelist. You need the grace of a prophet and you need the grace of an apostle. If there is something in your life that you need to pioneer, to founder, or to establish. Am I talking to somebody here? So the Bible says, after the search And they search and they search. Just the way some of you here mumesearch na mumesearch na mumesearch, but kila una search bado hakijapatikana. You need to go and see your prophet. Because everybody must have a voice that speaks over his life. Not voices, a voice that speaks over your life. After wamesearch na wakasearch na wakasearch, and the donkeys or donkeys, depending on who was your class teacher, especially in English, the donkeys or the donkeys, after wamesearch na zionekani, the conclusion was, for us to have a direction, we need a voice of a prophet. For us to know where to go next, we need a seer. We need somebody to see ahead of us. We need somebody who can unveil the mind of God and tell us what next. Angalia mtu mwambie what next. Somebody say what next is in the hands of your prophet. And now they were about to go to see the prophet, but there was something that arose in between that conversation. And what was it? Tukienda kuona mtumishi wa Mungu, a prophet, what do we have in our hands as a gift, as an offering to give to the man of God? Biblia yako imesema hivyo. What do we have? And mfanyikazi wa Sauli akamwangalia Sauli akamwambia, it is true hatuna mkate. It is true everything is used up in our pocket, but there is a coin of silver in our pocket. Now look at this. This one tells you one thing. Look at me. Don't concentrate with the main things. This one tells you one thing. Anytime you appear before a man of God, follow me. I'm about to deliver a very powerful point. Anytime you appear before a prophet, a man of God, what you receive from the man of God is not determined by the man of God. I'm about to deliver. What can you imagine? Unaweza ukakuja kuniona and I have already the answer for your problem. I have it already. But the way you come, ama the way umekuja, inaweza ikani limit mimi ku release that answer. What you receive from the prophet or from the man of God is not determined by the prophet himself. Man of God, which Bible are you teaching? Matthew chapter number 10, verses 41. Let's go there. We are just eating the Bible and then we'll come back to rejoice. Matthew chapter number 10, look at verses 41 very quickly.
He who receives a prophet in the name of a prophet.
When you are on the Bible, please, can you read?
He who receives a prophet as a prophet will receive a prophet's reward. And whoever welcomes a righteous person as a righteous person will receive a righteous person.
Wow. Nitakuja saa 8 ya mchana na nikuje pale kwako. How do you receive me? When we talk about receive, exactly what are we saying? When the Bible says, he who receives a prophet, just because he is a prophet, that prophet, there is something he comes with. Inaitwa a reward of a prophet. Now, that reward only goes to whoever receives the prophet. Hello. So nikikwambia kesho nakuja kwako saa 8 ya mchana, nitajuaje kama ama nikitoka kwako nitaenda kuambia watu ulinipokea vizuri ama haukunipokea vizuri? What are the factors ambazo zita determine whether ulinipokea vizuri ama haukunipokea vizuri? Number one, nikifika kwako nitakuta umefagia nyumba, nitakuta umepanga viti vizuri, na nitakuta umepika chai, kuna kamkate pale kamepakwa Blue Band, and by the time nikiingia unani receive. How do you receive me? The reception ya chai, ya mkate, ya kuku yenye umeandaa, that is what we call reception. When now you release that reception to me, nikitoka nikienda nje nasema huyo mama anajua kupokea wageni. The reason why I'm saying that is because of the kind of environment ambayo umecreate. That was the reason. Oh my God, the Holy Spirit help me. That was the reason. That was the reason wakati Esther alijua Naaman anataka kumaliza the Jews, Esther ali-overcome Naaman namna gani? How did he Akamwandalia a banquet, somebody say sherehe. Akaandaa meza, akagharamika, akatumia gharama zake, akaandaa meza, na mfalme akaja na akamwambia, "Bring also the Naaman." Na Naaman akaja na wakala hiyo siku na wakanywa na wakaenda. Another day Esther akasema, "Again I want to prepare another reception." And it was now the second reception. Esther akagharamika, akapika all kinds of royal reception, akampatia mfalme. And within that table, listen to what the king said. Alimuuliza Esther, "What is your demand? Even to the half of my kingdom, I will give it to you." And it was there that Esther now opened her mouth na akamwambia mfalme, "My desire, my request, my demand is this Naaman. He is the enemy of the Jews. He wants to kill everybody." It was there. But before the decision ya kuhang Naaman auawe, somebody prepared a reception. He who receives a prophet, there is a reward that goes with the prophet, and that reward cannot be received until first there is the reception. And when that reception is created, the prophet now can release the reward. And what is the reward of the prophet? Number one, anytime you appear before a prophet, he gives you direction. Anytime you appear before a prophet, the first reward of a prophet, he gives you direction. Unachukua pesa unaweka kwa biashara ambayo haiwezi produce anything because you don't have a direction. Unaingia kwa relationship ambayo unavunjwa miguu, unavunjwa shingo, unavunjwa spinal cord, sasa wanatafuta wavunje kichwa. Why? Because you don't have a direction. Hosea chapter number 12, verses 13. Look at what the Bible says. The Bible says that by the end of a prophet, Israel was delivered. And by the end of a prophet, Israel was preserved. You are preserved. It was that grace of a prophet that delivered them from the hands of the oppressor. And it was that same grace that preserved their life. Am I teaching somebody here? Punda zikiwa zimepotea na wamezitafuta na hazionekani, walipofika mbele za nabii, can you imagine hata kuomba, aliwaangalia tu akawaambia, "Okay, punda zenye mlikuwa mnatafuta zimeonekana." Just like that. I like this kind of anointing. And today I will tell you what you have been searching and looking for. It is available now. You can go and collect. Only few people that can capture something here. I say what you have been looking for and searching, it is available now. You can go and collect. I say you can go and collect. Have you been looking for money? Have you been looking for money? How many members of TOG that has been looking for money here? I want to announce to you that the money is now available. Hey, I see now money is available. Whether you are jobless or you have a job, all that I want you to believe is the words of a prophet. Money now is available. Anybody here within 50 kilometers square from the center of Kitui town, I prophesy whatever you have been looking for as a prophet of the Most High God, that thing is now available. I say that thing is now available. I say that thing is now available. I say that thing is now available. You will not look for it again. It is available. Lift your hand and say, "I collect my portion." Don't you have a voice? Prophet gives you direction. Prophet gives you direction. You meet a man of God, you are confused. You have money, but you don't know the kind of business you should do. A man of God will just look at you and tell you, "Ah, why don't you try this one ya kuuza viazi?" And all of a sudden, unaanza kuchukua kanda mzima kutoka Kikuyu, unaileta Kalundu. And that is the business ambayo mtu akiulizwa kama iko na pesa, atasema haina pesa. And out of that, because of that word, somebody becomes a millionaire. A direction. A direction. Now, can I teach you something? Can I teach you something? If you are in this church, let me help you. Some of you, sometimes I cry. Let me be honest with you. I cry. Many times I have cried.
Nikiwa in the place of prayer, I cry because Mungu anakuja ananiambia, look at this mama, look at this mama. Ananiletea tu mama, look at this brother. You see this brother, if only angejua how to relate with the office of the prophet ambayo nimeweka ndani yako, these things ambazo zinamsumbua hizi zingekuwa zimeisha. Now let me tell you this. Baada ya mzazi wako kukuzaa na akakurelease in the world, whatever happened to you from where you are coming from, inaweza ikawa it was the responsibility or negligence of your parents. But right now, ukiwa mtu mzima hivi, the future of your life and how your life will be is not in anybody else, not even the president of your nation. It is in the hands of the prophet. Let me show you something. In Genesis chapter number 49, am I wasting your time? In Genesis chapter number 49, when you start verses 3, a biological father missed a future of a son. A biological, somebody say a biological father. A biological father, Genesis chapter number 49, look at verse 3. I will just give you many, many, many scriptures, and I will tell you how you honor your prophet. Mtu aseme, Father, help me. Do you know that some of you here, kuna baadhi yenu hapa mlilaaniwa hata na wazazi wenu. Mapepo ambayo tunakutoanga hapa sio mapepo ambayo inatokanga kwa madhabahu za uchawi, ni maneno iliyotamkwa na ancestors and parental fingers. And now those words are fighting your destiny. Genesis 49 verses 3 and 4, a biological father by the name Jacob stood up and he cursed his son. Look at what the Bible says.
Reuben, you are my firstborn, my might, and the beginning of my strength.
Imagine mzazi anasimama anaangalia mtoto anamwambia, wewe ni mwanangu wa pekee, mzaliwa wa kwanza, chanzo cha nguvu zangu. Angalia hizo sifa.
The excellence of dignity
The excellence of dignity. Huyo ni mzazi anasifu mtoto.
and the excellence of power.
And the excellence of power. Huyo ni mzazi anamiminia mtoto sifa.
Unstable as water, unstable as water, you shall not excel, because you went into your father's bed.
Eh?
Then you defiled it.
Ladies and gentlemen, that statement is very powerful. Hata afadhali mtu akwambie as solid as a stone. Afadhali mtu akwambie as solid as a stone kuliko mtu akwambie unasikianga vile nifungulie maji kidogo hapa. Unasikianga vile wanasema maji ikimwagika haiwezi kufanya nini? Yani that kind of curse, please, if there is anybody in this church akona that kind of curse, I have to remove it now because it's too dangerous, too risky. When somebody says to you, unstable like water, unstable like what? Your life, even when people want to help you, they will not be able to help you because unstable like water, so is your life. Maji yakimwagika, hata ukataka kuyasaidia namna gani uyazoe, it's not possible. So there are some people ambao hata ukimwombea, hata uingie kwa mfuko wako uchukue pesa umpatie aanze biashara, hata umchukue kabisa useme mimi nitakuwa nakulipia nyumba from January to December, inside all this kind of favor and the help, they will still suffer and cry. And you wonder what is the problem of these people. Unstable like what? Now, when you study your Bible, after that, the tribe of Reuben, anytime they go to battle, ndio walikuwa wanauawa. Anytime they go to battle, ndio walikuwa wanauawa. Have you noticed kuna watu ambao hawapitangwi na any breakout ya magonjwa? Kukikuwa tuna ka breakout kidogo, hata kama ni kakusqueeze, you are the number one. Kwa Dubai. Kukuja kanada breakout ka kuharisha, you are the number one. Kakuja kingine ka anything you man kamutani from kuzimu, you are the victim number one. After that curse, the children of Reuben walikuwa wanaenda vitani, kabila zingine zinaenda nyumbani zikiwa salama, only the Reuben walikuwa wanauawa. And in Deuteronomy chapter number 33 verse 6, ndio my brother, my sister, nenda kuubundisia eh?
Who place value to a prophetic gift? Hello? I want to be very honest with you. You don't understand what I mean. That's why Efeso chapter number 6. Waefeso ndiambililiana taya au na mwenu. Have you ever read that verse? Aefeso ndiambililiana taya au na mwenu nundu unu wa muyongo ina watu. Yambililiana siana mewi alama musya yenzini wa chao. Who are those? Who are those people? Siana mewi alama musya yenzini wa chao. Those are spiritual parents. Something was just after the life of Reuben. Ilikuwa inangojea tu the right time iingie kwa ulimi wa mtu mwenye authority ndio imuabort destiny yake. Sasa Moses, sasa si Moses. Moses the prophet of God. Moses the man of God. Akaobserve hiyo situation. Akasema no, there is something that is not normal here. Watu wanaenda vitani, wengine wanarudi wakiwa salama. Only the family and the tribe of Reuben inakufa. Some of you, I need to sit down with you and do some spiritual checkup. Clinic ya prophetic. Ndio maana unaona saa zingine tunachelewa sana hapa kwa ibada. Because nimemaliza mahubiri, nimemaliza kuombea watu, but there is a burden in my heart. Niwape muno na mteja. Who is that person? So you see me moving around, I am very disturbed. I'm searching, who is that person? Somebody is about to go home, yet amebeba mzigo. Who is the person? So I'm trying to do some spiritual movements so that I may know. And when Moses observed the situation, Moses akasema something is wrong. Somebody must have pronounced something in this family. And then, now, Deuteronomy chapter number 33, when you study from verses 1, actually the topic here 33 Deuteronomy has here, and then Moses revealed the tribes of Israel. Today I will review some things that were spoken before. They need to be reviewed. You cannot continue like this. There are certain things they need to be reviewed. Moses akaangalia akasema, no, there is something that is not normal. Ijapokuwa Jacob alibariki watoto wake, but something is not normal. Now look at verse 6. From verses 1, alianza kwenda from one tribe to another. He pronounced fresh blessing. Somebody say fresh. Somebody say fresh blessing. Aliako pronounce fresh blessing. Alipofika verse 6, kuna kitu Moses alisema. Read it.
Let Reuben live and not die, nor let his men be few.
Let Reuben and not, and let his men not be few. A biological father aliweka a full stop. Akasema Reuben and your tribe and your genealogy, your lineage, you are unstable like water, wasted. Na akaweka full stop. A prophet came. Akasema if there is a full stop, naweza nikaweka comma. When a full stop meets a comma, inaitwa semicolon. Semicolon imaanisha another sentence is about to begin. When you umeenda shule, you understand those things. When a full stop meets a comma, inaitwa semicolon, meaning that another sentence is about to begin. So the prophet of God overruled, overturned what was spoken by a biological father, and he was giving a tribe. Na akasema from today, Reuben live and not die. A prophet. A prophet. Some of you, you don't need doctor. Some of you, the issues you have, you don't need counseling, your psychological whatever. You just need to understand what I'm teaching you here now. Now, let me surprise you. Unaona mahali umeketi saa hii? Unaona mahali saa hii umeketi wewe? Your soul is God's property. Your soul is God's property. But as long as you are in the body, as long as you are in there, you are not God's property. You are not of your father, the father you know. We were Steve. And I want to show you from the scripture. Wale watu wanakuambianga, huu ni wa kwa Steve.
How many of you mmeambiwa hizo vitu? Watu wako akina? Hata saa zingine wewe mwenyewe pia unajiintroduce like that. Wewe kanisani, anje ni wapa Steve. Okay, read it, man of God.
Verse number 7. And the Lord said to Moses, Go, get down, for your people whom you brought out of the land of Egypt.
Those people.
Your people.
You people, you have your Bible. Those people. Okay, mwenye naongea hapa ni Mungu, anaongea na nani? Mungu anaongea na Moses. Are we together? Is he not supposed to kumwambia Moses, Moses, go down, my people. Mungu, because they are God's people. God was supposed to tell Moses, my people wamejicorrupt, so go down and do something about it. But Mungu anasema, they are not my people. Hey, are you reading the Bible? Mungu anamwambia Moses, they are not my people. Look at your neighbor, mwambie, this is strange. How many of you have ever read that verse? Ushawahi soma hiyo andiko siku moja? Your people. Okay, repeat it again, man of God.
And the Lord said to Moses, Go, get down, for your people whom you brought out of the land of Egypt have corrupted themselves.
That is the full counsel of the Bible. Oh, Mungu nibariki. Release blessing in my business. Release blessing in the work of my hands. Mungu anakuambia, I have already released everything you need. It is in the hands of your prophets. Believe in him and you will prosper. Do you have your Bible? Read it. Biashara yangu haiendi vizuri, kazi yangu haiendelee vizuri. Baba wa mbingu na nchi, by fire, by force, open heaven, bless the work of my hands. Alafu Mungu anakuangalia hivi, anakuambia, do you have your Bible? Do you know there is a book that is called Galatians in the Bible? Have you ever seen chapter number 6 of Galatians? Verse 6, have you ever read it? Can you read it now? In heaven there was a report ilideclarewa kwamba nobody will come from heaven to bring anything to you if you don't listen to Apostle Steve. Hey, Kabalo because the greater. And that's why I'm proud of this job. Some say this job is good. Can you imagine the job ya kuwa entrusted na nafsi za watu? Nafsi za watu. Mungu anamwambia Musa, they are not my people, they are your people. Whatever that is going to happen to them, Moses, you are responsible. They are not my people. If they die, it is you, Moses. If they live, it is you, Moses, not me. Hey! That was it. This is powerful. Have you ever understood that? Now, when you study your Bible, it was Moses who punished the children of Israel, not God. Later, Mungu alikuja kuwapunish, but when Moses went down, it was Moses aliambia all the Levites, kila mtu achukue upanga aweke katika paja lake na wakala kiapo, akaambiwa go in your house, kill your brother, kill your neighbor, wenye wameabudu ako kamungu kakadama. Can you imagine your pastor? Your pastor akiambiwa na Mungu, huyu dada amefanya hivi, wewe unataka kumfanya nini? Whatever you want to do with that, do it. Na mimi naangalia dada nasema, okay, umefanya hii. You are supposed to kuolewa next year. In the next 5 years single. And I close the chapter. Na unaanza kuzunguka huku unaombewa, unaombewa. Ni kitu gani nakula huyu dada? There is a prophet somewhere. Alishut the chapter huyu mtu. Na Mungu asemi kitu. Mungu anasema yes. My son, what is your problem? Anaambia Apostle Daddy, there is no problem here. Nimekuja hapa kushare with you good things. Good. Share with your teacher all good things. Brother Mainga anakuja ananiambia leo nimemwaga gari tatu na wamelipa cash, hakuna kitu wamedai. So nimeona hakuna haja ya kungojea mpaka Sunday. I am here to share with my teacher. Look at this. There are certain things in your life, my brother, my sister, until you understand this principle. Utakuwa unakuja kwa ofisi na kushika mkono na kuombea na kuambia I bless you, but this thing huwa haiendi until there is a reward on the table of the prophet. Unasikia venye kuko quiet? Salvation has arrived. Salvation has arrived. Pastor, Kwa ofisi unaniambia, "Apostle, you are my spiritual father. You are my daddy. Eh? Hii wiki nimetengeneza hii faida na nimeamua tu nikuje nayo to my prophet. Kuna kakitu kananisumbua na nimeona leo nikuja na hii sadaka kwa mikono ya nabii." Forget about ile sadaka unatoanga hapa. I want to see you people understanding how these principles works. Understand how it works. Understand how it works. Understand, please. It's very unfortunate watu wengi ambao wako karibu with the prophetic gift, they don't benefit from that prophetic gift. Gehazi alitembea na Elisha akimbebea mkoba every day. And guess what Gehazi collected from the prophet? Ukoma. Watu walitoka mbali wakaja wakacollect healing, wakacollect uponyaji kwa mikono ya prophet, na mwenye alikuwa anatembea na huyo prophet anambebea mkoba every day, alicollect ukoma. Now look at this, all the leprosy people wenye unaona Yesu akiwaponya in the New Testament walikuwa descendants za Gehazi. They were the children of Gehazi. Mfalme wa Israeli, wakati Elisha alikuwa mgonjwa, mfalme wa Israeli alikuja kumtembelea Elijah na Elisha, na alipomuona Elisha akamuita "My father, my father." Can you imagine a president of the nation anaangalia a man of God anamuita "my father", and another useless boy ako hapo anangojea watu wakileta sadaka, mtumishi wa Mungu akikataa, anafuata hao watu anawaambia, "Nimetumwa with the man of God." Imagine somebody lying with the name of a prophet. Some of it familiarity. Talk now. Please, I have only 2 minutes. Minutes yako zienda mbala. Some of it familiarity is a dangerous disease that you must fight. Anytime you find yourself close with the anointing. A prophet alikuwa ana deliver a nation kutoka kwa vita ambayo itakuja after 40 years. And another boy was standing there. President anaona prophet, anaona mafuta ya kudeliver maisha yake. This boy anaona classmate. Anamuuliza Gehazi, "Wewe nenda wapi?" Gehazi anamwangalia a man of God, anamwambia, "Tena bado." Ha! Anamwambia, "Si wewe hata ulipofuata huyu mtu, my spirit ilienda na wewe. Ukaenda ukacollect ile kitu nimekataa." And there was a reason why Elisha alikuwa anakataa hiyo sadaka. In Syrian, a command of the army of Syrian, anytime anapochukua sadaka akiipeleka anywhere, number one, alikuwa anaipitisha kwa miungu yao na inaombewa katika shrine. Ikishaombewa, kama yeye ni mgonjwa, anachukua ule ugonjwa anauidentify kwa ile sadaka, so that anybody that will receive that offering, ugonjwa wenye ulikuwa juu ya huo mtu unakuja juu yake. That was the reason why Gehazi alipochukua hiyo sadaka, Elisha alimwambia, "Ukoma uliokuwa juu ya Naaman utakuja juu yako." And that is what happened. Yeye na watoto wake. Nimekwambia all the New Testament wenye ukoma unaonanga, they were the descendants of Gehazi. Somebody who walked very close with the gift of a prophet. Wengine wana collect healing, yeye ana collect ukoma. Angalia mtu mwambie, "I will not be this blind."
I will not be this blind.
Am I teaching this church? Am I teaching you? There was the reason why Isaac alimwambia mtoto wake, "Nenda ukawinde, ua kitu, tengeneza kile kitoweo ninapenda, bring it. After I eat, I will bless you." It was an account, and that account cannot be opened until there is an offering to the prophet. It was an account. When a man is a prophet, anaweza kuwa hapa saa hii physically present, but that office ya prophetic is not available. You have to search it. You have to provoke it. Oh, this is too much. This is too much. Naweza nikawa hapa saa hii present na wahubiria, present na waombea, but there is a dimension of me that is not available until you search it. It is your duty and your responsibility to search it. If you can search it and provoke it, you will see it. It is inside there, but you have to search it. It is never available. Sasa mzima ya apostle, It's too much. Too much. Siku ingine unahitaji kukaa pale nyumbani na mke wako, umwambie mama, hii kitu nimeiangalia venye iko, and I think it's the high time we go and see our prophet. And that day you come with your offering in your hands. And when you come, please don't come as if you are come to see Apostle Steve. Steve has nothing to offer to you. I repeat again, Steve has nothing to offer to you. If your brother becomes a prophet, please don't see him as your brother. If your sister becomes a prophet, don't see him as the sister. You will lose. You will lose. So when you come, you come in the sense that I am going to the office of a prophet. And whoever receives a prophet, there is a reward that goes with that reception that I must collect. It's a very powerful revelation ambayo napatia kanisa ya TOG. You know, I'm mature enough to preach any day. Are we together? I can't imagine myself, mimi nimesimama hapa nawaambia hii Sunday nakuja, kila mtu aende kuja na sadaka ya 5,000 5. There is fire, fire that will fall on this altar, and even the impossible will be turned possible, tables will be turned. I can't imagine myself preaching that kind of nonsense. I can't imagine that kind of manipulation. But after nimekufundisha this kind of knowledge, and you go and you agree with your spirit, and you do what the word of God says, you will see the results. You will see the results. You will see it. The church of today does not understand this principle. It's an illegal procedure for a believer to appear before a man of God without an offering. Nendete kuona mũthũkũmi wa Ngai, and you bring your body in the presence of a man of God, and in your hands there is no offering. Mbingu inakuangalia hivi, inasema you are too unlearned because you don't understand how it works. It doesn't work like that. Saul alimwambia mfanyikazi wake, I cannot appear before a prophet without a gift. Maybe you are saying that is the Old Testament. Go and read Matthew chapter number 8. After Yesu ameponya jamaa akiwa na ukoma, alimwambia you are not healed until you take a gift to the prophet, to the priest, now could declare healed. Take it to the prophet. That was the New Testament, not Old Testament. You come here on Wednesday and you drop your coins of 50 shillings on the basket of offering. And this man of God anasimama hapa anasema you are blessed. And you go home and you don't see those blessings. And now you are wondering, where are those blessings Apostle who I pronounce every day? The blessings are there, but you must open their account. Am I teaching now? Am I delivering the church? Look at your neighbor, this is the gospel. Simama kwa miguu yako. And my cry and my prayer for this church is that you people, you will understand what I'm saying now. There is something the Spirit is teaching this church. I'm telling you the truth, I have helped people. Watu ambao hata sio Wakristo, Muslims. Nimeona Wasomali wakisafiri hapa kutoka huko border ya Mwingi huko, wanakuja hapa. Wasomali. I pray for them. And after wameenda, they call me, they give me testimony. And I have you people here. And I am carrying that thing and it is burning inside me and it is not helping you. There is a level of relationship you need to create with your prophet. Let he who has the ear hear what the Spirit of the Lord is saying. Are you getting what I'm teaching you here today? These things work in the context of relationship.
Raise your two hands. Father, you have to touch these people. Father, you have to minister to these people. Nyosha mkono wako juu ya maisha ya watu hawa. Ulinituma, haukunituma mahala ambapo hapana watu. Neno lako linasema nabii hakosi heshima isipokuwa kwa nyumba yake. Let this word not be confirmed in this house. Kuna maombi nataka nikuombee saa hii. Chochote Mungu atakufunulia baada ya hii ibada, please using'ang'ane na Mungu, nenda ukafanya hicho hicho Mungu atakuwa amekufunulia. I'm very sure God is going to speak to you. Some of you, Mungu atawapatia even visions of what you are supposed to do to relate with your man of God, to relate with the gift that God has placed upon his servant. After amekufunulia, don't struggle. Just go for that revelation. Nitaomba na kuna nguvu ambazo sio za kawaida, utazisikia tu ukiwa hapa ulipo, zitakuangukia hizi nguvu. Yule Mungu aliniita na akanituma, alijua naweza nikatatua shida ulio nayo. Mungu hakukuleta hapa ili ni kuencourage tu, alikuleta hapa pia ni kutue hiyo mizigo uliyobeba. Kuna baadhi yenu, kuna vitu naviona hata kwa miili yenu. Nitakapokuwa ninaomba hizo vitu vitatoka. Kuna vitu vitatoka hata kwa miili yenu. Ukisikia hata kutapika usijizuie. Ukisikia hata kukojoa usijizuie. There is power that is going to eat this place. The spirit of Elijah kazi yake ni ku restore sons to the father. We are going back to the place of fatherhood. You are not an orphan. You have a prophet. You have a covering. You have a covenant of the blood of the New Testament. And that covenant is going to speak right now.
Umetenda maajabu siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Na siwezi, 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 umetenda,
Umetenda maajabu, siwezi kueleza.
siwezi. Hallelujah.
Umetenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Tenda. Siwezi,
Umetenda maajabu,
siwezi kueleza,
siwezi kueleza.
umetenda.
Umetenda maajabu,
Oh, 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 oh.
umetenda maajabu,
Iyelelelelelelele,
umetenda maajabu,
Oh, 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 oh.
umetenda maajabu,
Maishani mwangu,
umetenda maajabu,
kwenye ndoa yangu Baba,
umetenda maajabu.
Sasa zile nguvu tulikuwa tunahitaji ziko hapa sasa. Funga macho yako kisha uinue mikono yako miwili juu. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father, my Maker, My Creator. Nyosha mkono wako ninaponyosha huu mkono wangu. Vile nimeelekeza huu mkono juu ya watoto wako hawa, naomba mkono wako Baba uelekeze hivyo. Kuna nguvu ambazo ninaachilia juu ya maisha yako right now. Kuna vifungo ambazo umetembea nazo miaka nenda rudi. Kuna vifungo ambazo umetembea nazo makanisa tofauti tofauti na hapaja kuwa jawabu. Lakini naona mkono wa Mungu ukipita juu ya maisha yako sasa hivi, na kuna kitu kinafanyika right now. Kuna nguvu fulani isiyokuwa ya kawaida ambayo tayari naona imeanza kushuka, na hizi nguvu ni nyingi, haziwezi zikazuilika. Chochote ambacho sio Mungu aliweka ndani ya mwili wako kianze kutoka right now. Naongea na authority as the prophet of the Most High God. Naongea kama nabii wa Bwana, naongea kama mjumbe wa Bwana. Chochote ambacho Mungu akupanda kwa mwili wako kianze kutoka, kianze kutoka, kianze kutoka. Hizo vifungo vianze kuvunjika, hizo laana zianze kuvunjika. Kuna moto unasambaa katika kanisa nzima hii. Kuna moto ambao unapita kila mahali. Some of you, kuna magonjwa umekuwa ukitreat lakini hayaponi. Mungu ameniambia hayo magonjwa inatoka kwa mwili wako right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. There is power that is coming there. There is fire that is coming there. There is fire that is coming there. There is fire that is coming there. Kuna moto nimeachilia kila mahali. Kuna moto nimeachilia everywhere, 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 everywhere. Hapo umesimama kuna moto unashuka hapo. Hapo umesimama kuna moto umeshuka hapo. Anza kuachilia watu wa Mungu, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Maroho machafu, mapepo, majini, mazingahumbwe, uchawi, ushirikina, moto kwa juu yako, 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 moto kwa juu yako. Fire is coming there. I release fire, I release fire, I release fire, I release fire, fire. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto hapo umesimama, naongeza moto hapo umesimama. Hayo maroho ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka. Vitu ambazo ziko kwa tumbo zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka, zianze kutoka. Hizo vifungo vianze kuvunjika, hizo vifungo vianze kuvunjika right now. Kuna maroho yameshikwa mateka, kuna mapepo yameshikwa mateka, kuna madhabahu zinabomolewa right now, kuna madhabahu zinavunjika right now, right now, right now, right now. Receive, receive the anointing of the Holy Ghost. Receive the anointing of the Holy Ghost. Pokea, pokea, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea kufunguliwa kwako. Haya magonjwa inaondoka, inaondoka. It doesn't matter ni ugonjwa wa aina gani, haijalishi kile daktari alisema, incurable disease zinaondoka, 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 zinaondoka. Naona watu wanaponywa right now. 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 Watu wanaponywa, watu wanaponywa, watu wanaponywa, watu wanaponywa, watu wanaponywa. Ndoa zinaponywa, familia zinaponywa, biashara zinaponywa. Yes, zinaponywa. Kuna uponyaji nimeachilia everywhere, everywhere, everywhere. Healing is coming there. Healing is coming there. Healing is coming there. Hautang'ang'ana tena mama, hautang'ang'ana tena dada. Roho ya kung'ang'ana na ishambulia, roho ya kung'ang'ana na ishambulia, roho ya kufilisika na ishambulia, roho ya kutofanikiwa na ishambulia, roho ya umasikini na ishambulia, roho ya mikosi na ishambulia, roho ya mikosi na ishambulia, na ishambulia, na ishambulia. Hiyo roho ya kufilisisha na ishambulia, hiyo roho inayolimit maisha yako na ishambulia. Ikuachilie, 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 ikuachilie. Hiyo mikono yako naitia alama ya kubarikiwa. Hiyo mikono naitia alama ya kubarikiwa. Hiyo mikono naitia alama ya kubarikiwa. Chochote utagusa na hiyo mikono kuanzia sasa, na tabiri kitafanikiwa, na tabiri kitaongezeka, na tabiri kitapanuka katika jina la Yesu. Kuna kitu kinafanyika katika ibada hii. Kuna watu wachache Mungu anawafungua sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Oh yes. I see the hand of the Lord coming on somebody here. Naona mkono wa Mungu ukija juu ya maisha ya mtu hapa. Kuna maneno inapigana na maisha yako. Natumia ulimi huu Mungu aliyeutia mafuta. Na nena kinyume cha kile walinena. Napangua kile walinena. Nafuta kile waliandika na ndimi zao. Mungu aliyeniita atakuondolea magumu unayokumbana nayo. Utaongezeka na wala hautafilisika. Na kunenea na kutabiria kwamba kuanzia leo, kuanzia dakika hii, chochote ulichokuwa unatafuta na kikawa ni kama hakipatikani na hakionekani, natangaza katika anga hii na katika madhabahu hii kwamba nimekiachilia katika mikono yako. Nimekiachilia katika mikono yako. Kilichokuwa kimepotea, ulichokuwa unatafuta, nimekiachilia katika mikono yako. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Do you have anybody by the name Zipporah here? Unaendeleaje sasa hivi mami? Vita imetulia. Uko huko ama umerudi huko? Huko. Haujarudi huko. The Lord says your case is settled. Your case is settled. Your case, mami, is settled. From today, right here, right now, it is settled. Pokea amani katika moyo wako. Pokea amani katika moyo wako. In Jesus' name. This child anaweza kukaa hivi akiwa anaangalia mahali pamoja hivi. Anaangalia tu mahali pamoja hivi, anakaa akiwa ameangalia tu mahali pamoja. Na mwishowe ataanza tu kucheka bure. Anaanza tu kucheka bure tu. And these are evil spirit inside this child. But the child is not here. But the child is one of the members of this church. I pray for that child. These are evil spirit. Haya ni majini. Cancel it. I deliver the child. I declare deliverance. I declare healing and the restoration. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And you see the way they have struggled to make sure you go to school. They pay all the bills and they want to make sure hauna shida yote, unakula na unakunywa. Even when your dad akiwa saa zingine hana pesa, afadhali akope and make sure mtoto wake amekuwa comfortable. They believe in you and you are very dear to them. I just want to pray that you will not disappoint them. The way they have believed in you, utamaliza masomo and you will make them proud. You make your parents proud. Lift your hands. The grace of God come upon Lena. The anointing to break histories and the records. I release it juu ya maisha yako. Right now, your destiny is activated.
Your destiny is activated. Take the fire to shine. Receive the power and the anointing to shine. In the name of Jesus, I declare no trap, no snare of the enemy that will be able to hinder you on your way to your destiny. Vikwazo ambazo wamekuwekea katika njia zako nimeziondoa katika jina la Yesu. Pokea kibali. Anywhere you find yourself, people will receive you, celebrate you, love you, honor you, and bless you. Receive it in Jesus' name. You will make your parents proud. Una mtoto? Una mtoto? Unatarajia moja? Look at it. Geuka hivi. Esther, geuka. Angalia huko, achana sasa. You are my daughter. Hakuna kitu naweza kufanya. Are you seeing her? Wewe unaona kama ni mjamzito wewe? Ha? Please, what unajua you people, nyinyi mnapenda kujipatia credit nyingine haifai. Wewe unaona huyu msichana kwa mimba wewe? But mimi nimemwona akiwa pale and I saw her holding a child. In the realm of the spirit, I saw her holding a child. Esther. Sio na wasiwasi. I'm going to pray for you. Mungu akupiganie, Mungu akushindanie. Hakuna mtu ambaye atakuvunja moyo. Hakuna mtu ambaye akona ruhusa ya kukutumia vibaya. Kuna vifungo ambazo naziona juu yako, nazivunja hizo vifungo. Hii ni madhabahu ya nyumba ya baba yako, nimeishika mateka. Anza kuchomeka. Malkia wa baharini, anza kuchomeka. I arrest you. Nimekushika mateka already. Anza kuchomeka. Huo ni moto na achilia juu yako. Wewe ni malkia wa baharini, nakujua. Nakujua. I know you. Now you are under fire. I set you on fire. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Naweka moto kwa mikono, naweka moto kwa kifua, naweka moto kwa tumbo. Fire is on you. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Achilia maisha ya huyo binti. Achilia maisha yake. Moto, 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 moto. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Vifungo ambazo umeweka juu yake na zivunja hizo madhabahu na maagano mlizoweka naye. I break false covenants. Chomeka. Naongeza moto. Naongeza moto juu yenu. Naongeza moto juu yenu. Naongeza moto juu yenu. Hayo maagano mliweka katika tumbo lake, na achilia moto. Chomeka, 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 chomeka. Hiyo pete mumeweka katika tumbo lake, I break it. I break it. I break it. Take it out. Toa, toa hiyo maagano. Toa, toa hiyo maagano. Toa hiyo maagano. Toa nje, toa nje. I say house. I say house. Nasema house. I say house. I say house. Eti mnasema ataolewa na hata zaa na hata kaa na ndoa. Get out. Get out. I say house. Moto kwa juu yako. Moto kwa juu yako. Touch. I set you free. Na kuweka huru. Funguliwa. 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 Nimesema funguliwa. Nimesema funguliwa. Nimesema funguliwa. Come here. Nimesema funguliwa. Nimesema funguliwa.
Yes.
Nimesema funguliwa. Nimesema funguliwa. Get out. Achilia maisha yake. Achilia vile nimemshika ni wewe nimekushika. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu.
Mnamtembeleanga usiku, mnafanya nini ndani yake? Chomeka. Chomeka, pasta tunatoa mapepo. Chomeka. Chomeka. Mnatembeanga ndani ya mwili wake usiku mkifanya nini? Fire is on you. Chomeka. Chomeka, hamtakaa ndani yake. Wewe ni nani na unataka nini hapa? Hauna muda. Your time is over. Get out. Get out. The covenant uliweka na huyu msichana. I break it.
Yes,
I break it. I break it. Huyu si mali yako. Huyu atatumikia Yesu.
Yes.
Huyu atatumikia Yesu. Huyu atatumikia Yesu. Huyu atatumikia Yesu. Chomeka. Chomeka. Moto. Naweka moto ndani yako.
Yes.
Naweka moto juu yako.
Yes.
Naweka moto juu yako.
Fire is on you.
The covenant of spiritual husbands. I break it. The covenant of spiritual husbands. I break it. Hamutampatia mimba za kiroho. Vinyago mnazotaka kuweka kwa mwili wake. Hapo ameshika na mkono, naweka moto hapo kwa hiyo tumbo. Kuna moto naweka hapo right now. Huo ni moto naweka hapo. Vile kidole changu nimekielekeza hapo, there is fire that is flowing there.
Yes.
Hiyo tumbo inawaka moto already. Hiyo tumbo inawaka moto already. Kuna moto nimeweka hapo. Kuna kitu kinachomeka already ndani. Kuna kitu kinachomeka already ndani. Chomeka. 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 Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Chomeka, chomeka, chomeka mpaka uishiwe na nguvu. Chomeka mpaka uishiwe na nguvu. Chomeka. Chomeka. Vile umemtesa na kutesa. Vile umemtesa na kutesa. Vile umemhangaisha na kuhangaisha. In the name of Jesus. In the name of Jesus, you are under authority. You are under authority. You are under authority. Fire is on you. Fire is on you. Fire is on you. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Moto uko juu yako. Chomeka. Jesus name. In Jesus name. Out. I set you free. Hamtarudi hapo tena. Damu ya Kristo imemweka huru. There are certain things ukitaka kuleta suluhisho, you have to go back to the root. Kuna watu ambao physically wanafikiri wameolewa na human beings, but they are married by spirits. So unahitaji macho ya kiroho kuangalia na kuwaelewa. Amen. You guys, sitaki mfanye mchezo na hiyo compound yenu. I'm talking to you, brother. There is a very serious battle from that compound. Hiyo compound ya hapo nyumbani kwenu. Nataka muokoke vizuri, na si kuokoka tu vizuri. Nenda mu become violent, spiritually violent. Muombe maombi violent, because the person that I'm seeing mwenye amehold kitu kwa mkono wake na anapepea maisha yenu, that person is not a stranger, is a relative. And because mi sipendi kugonganisha watu, mi naomba Mungu akusaidie, but it's mambo ya, that's why sometimes I don't like to connect many things. But the person that I'm seeing mwenye ako responsible kwa vitu nyingi sana zina happen kwa maisha yako wewe na mke wako is not a stranger. I'm seeing a relative. A relative, a very close relative. In fact, ambaye mnashare blood. And the person has vowed to make sure hiyo compound yenu ataifanya kama ya alata. And nobody will do any development in that compound. Your dream is a letter, is an object, is a language that needs to be interpreted. So that when you interpret it, you get the revelation. Hello? Are you in the church? Maisha yangu yote sijawahi poteza anything. Tangu watu waanze kununua simu, sijawahi poteza simu. Tangu mimi nianze kubeba pesa, tangu nijue kubeba pesa, sijawahi poteza even a shilling. Sijawahi poteza hata kalamu hivi ipotee ama funguo. I've never. I don't take it lightly kupoteza vitu, even physically. I know is a spirit. God will restore the child that you lost. God is going to give you another child. God is going to give you another child. God is going to restore another pregnancy. God is going to open new doors. Kuna milango mipya ambayo unaona ikifunguka.
Milango ya kazi, milango ya fedha. And on this altar, I make a decree in Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi. Father, in the name of Jesus, I thank you for the life of Daniel. Namweka wakfu juu ya hii madhabahu, and I declare from today, hii miguu itatembea in the name of Jesus. Huu mdomo utaongea. Make him whole, restore him. Hiyo madhabahu imevunjika and the child is free in Jesus' name. Mrudishe kwa mama yake. Ukimleta hapa Sunday, nataka awe anajua kusema mama, baba, hata sio hivyo, nataka aongee. Mimi nimesema ataongea. Full stop. Na kutembea between now and Sunday atatembea. The child is free. That altar is broken. Kuna nguvu fulani inatoka katika mkono wangu na inakuja kuestablish maisha yako. I have seen you several times in the realm of the spirit. You are trying to walk. Ukitembea kitu inakukwaa, unaanguka. Ukitembea kitu inakukwaa, unaanguka. Not again. That thing, I take it away. Kile wameweka katika njia zako ambacho huwa kinakukwaa. Every time you try to take a step, I take it away. That thing, I take it away. That thing, I take it away. That thing, I take it away. There is something that I'm releasing right now. Ninakuja katika mikono yako, and this is the anointing of establishment. The anointing ya kwenda kuthibitisha. God is going to establish you. Imetoka already katika mikono yangu, naiona ikikuja katika mikono yako, and it is coming there. Receive it. Receive it. Be established. Be established. Go and be established in Jesus' name.
For loving me, Lord. I give you thanks. You have done many marvelous things. I stand in